Tokea la kukutwa mtu kwenye mto wa Ndua ambapo ni mpaka kati ya Ndua na mtaa wa Magereza. Nimewaita wakazi wa mtaa wa Ndua ili waweze kumtambua marehemu aliyekutwa mtoni darajani. Hakuna aliyemtambua. Na mimi katika mtaa wangu sina taarifa ya kupotelewa na mkazi yeyote. Kwa kifupi, mimi swala hili la kupotelewa na kufiwa na marehemu aliyekutwa kwenye mto, ukweli simtambui wala sina taarifa ya kupotelewa na marehemu huyu, wala jina wala kumtambua. Nimemwangalia ni mtu kati ya miaka 75 au 80. Katika mtaa wangu hakuna mtu wa jinsi hiyo. Elezea jambo hili ni kwa sababu kwanza alikuwa bado amevalishwa nguo zake zile zile na kiatu mguu mmoja. Sikuweza kuchunguza zaidi kama ameuawa au kuna ncha kali iliyompitia. Labda kwa sababu amemchukua kwa uchunguzi zaidi huko, ndio wataweza kujua kwamba ni kitu gani kimesababisha.
Kutokana na matukio hayo matatu ya mfululizo, kama kiongozi wa serikali unawaambia nini wananchi kuwalinda hao watu hao ambao wanakuwa na matatizo ya akili na vitu kama hivyo?
Tumekuwa tukizungumza mara kwa mara wajihadhari. Aidha sisi ndugu tukiwa na watu ambao wana ulemavu wa akili tuwalinde, tuwe tukiwa nao, pengine mwingine kutokana na akili zake anaweza akatumbukia mtoni, lakini jambo hili tushalikemea na limekuwa limesimama kwa muda mrefu. Labda tena kama limejitokeza, hatuna uhakika kwa sababu huyu hakutoka tena kwenye mtaa wangu. Pengine sisi kutokana na mambo yaliyojitokeza tumeyatengeneza, hayatokei kwa sasa hivi.
Majina naitwa Mwalimu Katekista Paul Emmanuel Kipanta, ni mkazi wa Kizwite. Kumbe tukio hili, ndugu mtangazaji, jinsi mnavyoliona ni kwamba sisi tumetoka wakati na tumetoka pensheni kuchukua mafuta, tumekuta watoto watatu wakatuita, baba, tunaomba uangalie kuna mtu amelala kwenye maji. Unaona, amelala kwenye maji. Basi ile sisi kusogea kuangalia yule aliyelala kwenye maji ni nani, kuangalia tukakuta kwa amekwisha kufa. Kumbe sasa tumefikia sehemu tukaona kwa haraka haraka tuweze kupiga simu jeshi la polisi liweze kufika kwa ajili ya kuweza kumtoa huyu marehemu na kugundua ni mkazi wa wapi. Kwa hiyo mpaka sasa hatujajua ni mkazi wa sehemu gani. Hivyo tunasubiria jeshi la polisi watakapotoa, basi kama wananchi watamtambua basi, ila kwa sisi tumemuona kweli, tumeshuhudia kwamba amekufa, lakini hatujajua kwamba ni mkazi wa wapi na anaitwa nani.